Shedafa. Shedafa.
Ndugu yangu, unajua mimi kila siku naonekana mnafiki kwenye huu mtaa, lakini mara nyingi ninapoleta taarifa zangu nakuwa nimezifanyia uchunguzi na nina uthibitisho nazo. Sijawahi kuleta taarifa kwa mtu ambayo haina ushahidi. Sasa ndugu yangu, naomba nikuambie ukweli. Mke wako mimi nimemuona kuna sehemu yupo. Yuko na mwamba. Mwamba anapiga tu miuno ya sogojo kama mahari katoa yeye. Sasa nisikilize. Mimi niko tayari kukupeleka mpaka pale ili ukajionee kwa macho yako. Alafu wewe sasa ndo utakuwa mtu ambaye utawaambia au utawaaminisha wanamtaa kwamba mimi sio mnafiki ila nasema ukweli. Mwenyekiti, naomba nisikilize. Chukua hiki kiumbe nenda kakifuge pale kwako. Hakikisha asirudi nyumbani mpaka mimi nitakapokuwa nimerudi. Nije kwako tukae tuyamalize, kwa sababu akirudi nyumbani huyu nikimkuta nyumbani kwangu kabla hatujayamaliza nitampiga, nitamuua, nitafungwa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nenda naye akae pale kwako, asitoke. Narudia tena, asitoke kwako mpaka mimi nitakaporudi. Sawa? Acha nikamalize swala la huyu bwana kwanza, kwa sababu huyu bwana la kwake bichi kabisa. Ile lishafubaa kabisa hili. Ngoja niende nikalimalize hili swala.
Shedafa, hujakoma tu.
Kaka, tuondoke.
Vipi tena?
Sasa ndugu yangu, naomba nisikilize vizuri na ufuate maelekezo. Unamwona huyu binti huyu? Huyu binti ni mke wa mtu. Na huyo mume wake anapata tabu sana kumhudumia huyu dada. Lakini cha ajabu anakuja kufanya mambo ya kishenzi, mambo ya kishamba, anakuja anasimama vibarazani, anasimama ukutani huku na wanaume wengine. Tafsiri yake maana yake huyu dada hajatulia. Sasa nisikilize ndugu yangu, mimi ninaombi kidogo hapa. Swala lako wewe mimi nilishaliseti kila kitu. Yaani hapa tunaenda tunakamata tunaweka wa. Lakini sasa nilivyozungumza na yule jamaa alisema anamtoa mkeo saa 3 usiku. Kwa hiyo maana yake hatutachelewa. Ninachokitaka hapa, twende kwanza tumsaidie huyu mwanaume mwenzetu. Anatafuniwa huyu.
Sasa kaka, hebu nisikilize. Mimi nitakupa chochote kile unachotaka. Hebu twende kwanza kwenye jambo langu. Tuache kwanza kufuatilia haya mambo mengine. Twende kwanza kwangu bwana, nakuomba bwana.
Sikiliza. Hata maandiko yanasema ipende nafsi ya mwenzako kama unavyopenda nafsi yako. Jinsi wewe ulivyokuwa na haki hemuhemu cha kumfuata mkeo, najua hata huyu jamaa naye atakuwa hivyo hivyo. Sasa basi, twende kwanza tukalifanya jambo lake, kwa sababu la kwake halimalizi hata lisali moja. Ila la kwako wewe saa 3 usiku pale ndo anatoka, kwa hiyo tutawahi. Unanielewa vizuri?
Sawa.
Twende tukamsaidie mwanaume mwenzetu bwana.
Sawa. Haya, twende.
Twende.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja ndugu yangu. Naomba nikuulize swali. Una uhakika kwamba kweli mke wangu ameonekana huko kwenye vichochoro?
Kaka, mimi ni mtu mzima, nina busara na hekima. Unavyoniona mimi naweza nikakuongopea wewe? Mimi naweza nikawa mnafiki? Naweza nikachangia kuharibu ndoa yako? Haki ya Mungu. Nimemuona mke wako kwa macho yangu. Shedafa alivyoniambia tu kwamba bwana huyu ni mke wa swaiba wetu. Huyu ni mwanamke wa ndugu yetu. Aisee, mimi sikufahamu, lakini hili swala limeniuma. Mimi nina majanga kuliko wewe. Muda sasa hivi sio unaenda saa ngapi sijamuona mke wangu. Huyu dogo ni mkweli. Haki ya Mungu. Huyu dogo anaongea ukweli sana. Blaza, unavochelewa sasa hivi tunachelewa muda. Wataanza kudonoana kama kuku.
Yaani mke wangu mimi, mke wa Mwanji kwenye vichochoro. Ndugu yangu, unajua hakuna kitu kibaya kama mtu mzima kuzalilika. Kuonekana umetengeneza jambo alafu likaonekana sio la kweli. Ni aibu sana. Na kama kweli ni mke wangu, na kama kweli ni mke wangu yuko kwenye vichochoro na mwanaume, nina siku sijachinja hata kuku. Leo mtaiona damu ya mwanadamu.
Ngoja nikwambie kitu. Tukifanikisha la kwako, utanisaidia na la kwangu, ukanisaidia kumwaga damu. Mke wangu na mimi sijui anadonolewa wapi. Kaka, inaniuma.
Wa jamani, muda ni mali. Nyie wote ni wafiwa, twendeni kule. Tutakuja kufika kule wameondoka, mje mnione mnafiki. Tuondokeni bwana.
Unajua kuna kitu kibaya kama mtu mzima kuzalilika. Sasa kama ni kweli, twendeni, twendeni. Ah, twende, twendeni. Twendeni. Alafu tutaona sasa huko huko. Twendeni.
Ehe, baba hawa hapa hawa. Hawa hapa mkewe huyu au sio huyu? Na jamaa lenyewe si ndio hili, kaa chini.
Mwachie. Hivyo una akili timamu wewe? Eh?
Kaka, mimi nina akili. Huyu hapa ndo nimemkuta na mkeo. Na hivi ninavyokuambia, hapo unavyowaona, kama hawajamaliza pale basi ndio unaenda guest kwenda kumaliza.
Hebu kimya. Yaani mtu mzima na akili zako timamu unakuwa kama mpumbavu mjinga. Nilijua tu. Nilijua umekaa kimbeambia macho yako yametoka. Sikiliza. Hakuna kitu kibaya kama mtu mzima na ndevu zako na kipara. Unaonekana una busara na hekima kuzalilika kwenye vitu vya kijinga jinga. Mimi si nilikwambia pale? Nilikwambia nipeleka mna uhakika? Yako wapi sasa? Sikia wewe mbwa. Huyu hapa mimi ni shemeji yangu.
Naam.
Nyoko. Hivi, yani wewe unaendeshwa endeshwa na kiumbombo kama hiki unanipeleka peleka unaniharibia shughuli zangu. Hivi una akili wewe?
Baba, samahani kidogo. Samahani kidogo ndugu yangu. Ndugu yangu. Hapa sasa naona toshaya bananga. Sasa unaambiwa hata mwalimu akikufundisha ngumi akashindwa kukufundisha mbio, huyo ni muuaji. Sasa mimi sitaki kuwa muuaji. Unamwona yule baba yule alipokasirika anaweza hata akatumeza. Sasa hapa mchawi mbio. Tunaelewana vizuri? Mchawi mbio. Unakumbuka ile nyimbo ya Sholo Mwamba mwenyewe anakuambia kimbia, kimbia mbio mbio. Maana yake hapa sisi tunatakiwa tuondoke Kibati. Eh bwana, wa Mwanji, malizana naye ndugu yangu, haikuwa kwa ubaya.
Kwa hiyo mume wangu, wewe umjui Shedafa na umbea wake? Eh? Na mimi nilijua kabisa ile pita pita yake ile hakuja kukuletea umbea.
Sikiliza bwana shemeji. Kama mlivyoona hili picha, wamenitoa mkuku mkuku. Wakasema mke wako yuko kwenye vichochoro, yuko na mwanamume, si nini nini. Kumbe ni ujinga mtupu. Twende nyumbani.
Mwakioma, naomba unisamehe sana kwa kitendo kilichotokea asubuhi. Najua ni makosa yangu. Nimeshindwa kumwandaa mume wangu vizuri na ndio maana ametufumania. Nisamehe sana mpenzi wangu.
Mimi naona kama unanichanganya tu. Unaweza kaenda.
Hapana Mwakioma, usifanye hivyo. Bado nahitaji nafasi. We kumbe malaya eh? Yaani kitendo cha kutoka dakika 5 tu hapa Valangati na fumanizi, hata siku haijaisha tayari ushaingiza mwanamke mwingine ndani.
Wewe na Mwakioma
Nani malaya? Kumbe nilioambiwa ni kweli eh? Kwa wewe unatoka na mume wangu, si ndio?
Wewe jishikilie wewe. Toka lini mwanamke anaolewa na wanaume wawili? Wewe si umeolewa na ndoa yako wewe? Yaani ninachokijua mimi tena kwenye dini ya Kiislamu sio Wakristo. Mwanaume peke yake anaruhusiwa kuoa wanawake tena mwisho wa 4. Sio mwanamke kuolewa na wanaume wawili.
Kweli nyani haoni kundule. Sasa basi nitaonesha mfano mimi kwenye hii dunia nitaolewa ndoa mbili, upo?
Eti nitaonesha mfano kwenye hii dunia. Si useme ukweli kama unaona wazazi wako binti. Afu Mwakyoma, hizi nguo si useme umeninunulia mimi na hivyo viatu. Kwa nini kashikilia huu mpuzi?
Nguo zimerudi kwa mwenye nguo.
Unasemaje wewe? Mwakyoma, ili alijaisha. Ili alijakwisha. Sasa chagua hii moja kati ya mawili. Kati ya mimi na huyu mbwa wako, unamchagua nani?
Wewe ni mke wa mtu. Na wewe ni mke wa mtu. Sasa kwa nini msitulie kwenye ndoa zenu? Unajua nyie ambavyo hamtulii kwenye ndoa zenu ndio mnaleta magonjwa ndani ya nyumba. Kwa nini msikae na wanaume zenu mkawaandaa wakawadonyoa vizuri? Mnanigombania mimi nina nini? Eh? Nina nini mimi takataka ya Mungu? Naombeni muende. Naombeni muondoke.
Vipi tena? Kuna shida?
Hivi huku tunakokwenda ni kweli mke wangu yupo au unataka kunizalilisha? Unajua wewe umenizalilisha mimi mtu mzima mwenye hekima na busara nimeonekana takataka kabisa mbele ya watu. Unajua yule baba amenifezesha sana. Yaani wewe umenifezesha kwa yule baba. Mimi naonekana mwenda wazimu, sina akili. Bwana, mke wangu yupo huko au hayupo?
Ndugu yangu, huku wewe mkeo unaenda kumpata. Ili lililotokea hapa lisikunyong'onyeshe wala lisikuwazishe. Hizi hapa ni ajali tu kazini. Kwani wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Kwa hiyo kwenye biashara zako haujawahi kupata nani? Haujawahi kupata changamoto?
Sasa ukiwa mfanyabiashara unakosaje changamoto? Na lazima nipate changamoto. Kwani wewe unataka kuniambia hii unayofanya ni biashara?
He? Kaka, unauliza kwamba hii ni biashara? Ina maana unataka kuniambia ninavyovuja jasho kwa ajili ya kutembea kwenda kumtafuta mkeo, sipati hata 100?
Lazima nikupe pesa. Nitakupa shilingi 30,000.
30,000? Wewe mwehu nini wewe? Hivi una akili vizuri? Yaani nihangaike nivuje jasho kiasi hiki afu unipe 30,000? Okay. Anyway, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na tumehangaika kwa muda mrefu, naomba ongeza 20 at least iwe 50,000.
Sawa, pesa sio kitu. Nikimpata mke wangu mimi nakupa.
Bwana tusizinguane. 50,000 naitaka. Ili lililotokea huku ni ajali kazini tu. Kama wewe unavyosema kwenye kazi zako kuna changamoto, na mimi hii ni changamoto kazini kwangu. Usidharau kazi za watu.
Hivi yuko sawa kweli huyu? Wewe hajatoroka Mirembe huyu. Mbona kama anaongozana na mwenda wazimu? Yuko sawa huyu baba huyu? Jamani.
Ndugu yangu, hebu samahani kidogo. Samahani kidogo. Ndugu yangu, ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa haya ndo ya Firauni yenyewe haya. Ah! Unamwona huyu mama huyu? Mshenzi, mpumbavu, mjinga kabisa, anashindwa kuheshimu ndoa yake, anakuja anatoka na watoto wadogo huku. Anaingia na kitoto kile kweli, kitoto cha kukizaa yeye nafikiri ndo anaingia nacho ndani na wanapigana mabusu. Halafu mbaya zaidi huyu ni mke wa mtukufu hapa mtaani.
Bwana, mtukufu ndio nani? Eh? Mtukufu ndio nani? Nisikilize ndugu yangu. Hebu fanya kwanza jambo langu.
Umenizalilisha mimi vya kutosha. Nimeonekana mwehu kule, nimeonekana mimi mwenda wazimu. Watu wote wenye vipara na ndevu huwa wanaheshimika, wanaonekana busara na hekima. Lakini wewe umenifanya nionekane sina busara kabisa. Sasa nasema hivi, twende kwenye jambo langu kwanza. Usianze kuniletea uswahili kaka. Kaka.
Hi, kaka. Nilikuambia kule. Naomba nikukumbushe tena. Ipende nafsi ya mwenzako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa kwa nini tunapoyakuta matatizo ya wengine, wewe unang'ang'ania la kwako tu? Ina maana huoni kama wenzio nao wana moyo? Bwana nisikilize bwana. Usinipelekeshe utafikiri unanipa milioni. Okay, anyway basi tufanye, sitaki kuifanya hii kazi. Sifanyi hii na ya kwako siifanyi, hata tu nirudi nyumbani nikapumzike.
Ah, sasa sikiliza bwana. Eh? Sasa unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Kaka, mimi nampenda mke wangu. Twende ukanionyeshe mke wangu. Sasa wewe unataka nifanye nini? Aya, sawa, nimekubali.
Sawa. Sasa kama umekubali, naomba fuata maelekezo yangu. Wewe nishakuona kwanza huwezi vita. Uko lele mama. Sasa ninachotaka kukifanya ni kukuacha hapa. Ulinde hapa. Mimi acha niende nikimbie nikazungumze na huyo mtu. Namleta sasa hivi. Ili hata dakika 5 halimalizi. Na hawa hapa hawa wanaweza wakaondoka hapa, wewe usiwaone. Wewe tulia hapa nikuonyeshe kaka. Nani hapa? Ehe, unaona hii? Nawafungia pale. Sawa? Naenda kuwafungia pale. Wale hawatoki mpaka turudi. Wewe hapo kazi yako ni kusimama tu kulinda, asitokee mbwa yoyote kufungua pale. Sawa?
Sawa. Hivi huyu yumo kweli kichwani huyu? Zimo sawa sawa huyu. Nisije nikaonekana mimi ndio mwenda wazimu sasa.
Sasa ndugu yangu, mimi nishakamilisha. Acha mimi niende kule nikamlete yule bwana. Yaani nitatembea kama pikipiki posta. Wewe jukumu lako ni kutulia hapa hapa. Hakikisha hatoki mtu na wala haji mtu yote kumfungulia pale. Tunaelewana vizuri? Hauruhusiwi kutoa kipara chako hapa mpaka nitakaporudi. Sawa?
Sawa.
Haya.
Huyu yuko sawa kweli huyu? Mimi nazalilika hivi? Sibomana mke wangu, mke wangu. Hey. Yaani nikijua kweli upo sehemu unanisaliti, Mungu ndio anayejua. Ha?
Sasa hizi jamani.
We kaka, huoni kuwa kuna foleni? Mbona sio mstaarabu?
Samahani. Vipi lakini ndugu yangu?
Fresh mwanangu, mbona rahisi sana?
Ah mwanangu, na mengi kichwani ndo nanifanya naenda race. Huyu aloingia hapa ana muda mrefu.
Ana muda mrefu kidogo.
Sasa mbona naye hatoki, anakuwa kama anatolewa majini?
Hapo siwezi kujua sasa, hapo ni yeye na mganga.
Watu wengine bwana. Huyu atakuwa amekuja kutolewa majini. Ndio maana unaona, yaani tiba kama hizi ni za majini, ndio maana zinachelewa.
Wala sivyo hivyo, kwa sababu mimi nilivyosikia ilivyokuwa naongea ni kwamba amekuja kumrekebisha mume wake. Inaonekana na ana mgogoro kidogo nyumbani kwake na mume wake. Kwa hiyo amekuja kufanya setting.
Na hiyo safi. Unajua sisi vijana wa kiume hatuwezi kutulia bila kutulizwa. Kwa hiyo mwanamke akiamua kumtengeneza mumewe, na amtengeneze tu, haina shida. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli muda mwingine.
Na wewe umefuata nini hapa?
Hapa baba, mimi ni uchumi. Yaani mambo yangu hayaendi vizuri. Kila ninachokifanya hakiendi vizuri. Leo ni mwaka wa pili nafanya biashara, biashara zangu haziendi. Sasa nimeona bora tu nije nijaribu kutazama tazama nione labda pengine kuna sehemu nakwamishwa. Hicho ndo kimenileta hapa baba.
Basi haina shida, hapa utafanikiwa. Na nikuombee heri ili uweze kufanikiwa, kwa sababu mtu ukimwona anapigania maisha yake ni bora. Ingawa sijui kama hapa utaweza kufanikisha hilo jambo lako. Ila nikushauri, kama utashindwa kulifanikisha hapa, usisite kwenda msikitini au kanisani kwenda kuombewa, na kila kitu chako kitafunguka na mambo yataenda kama unavyotaka.
Basi sawa. Haina shida.
Sawa. Dada yangu, na wewe una shida gani?
Kaka, mimi nina matatizo. Na matatizo yangu na muda mrefu sana nahangaika sijapata mtoto.
Sasa dada yangu, wewe aliyokuambia matatizo ya kutopata mtoto yanaletwa kwa mganga nani? Hivi una akili vizuri kweli wewe? Sasa wewe unakaa pale unaishi na mume wako yule ngumi moja chali kama mandonga, unafikiri ataweza kukupa mtoto wewe? Unapoteza muda wako kuja hapa. Sikiliza, nenda kamwambie mume wako ajitibie, au kama sivyo katafute mtu ambaye ataweza kukukamia vizuri, wewe utaweza kufanikisha matatizo yako, lakini sio kuja kupoteza muda hapa. Kaa na nani hapa afu kuja kumsumbua tu mtu hapa. Nani? Dada, habari. Na wewe una shida gani dadangu?
Kweli wewe kaka una matatizo. Tena uko moto kweli kweli. Yaani umetoka huko kutoka unakuja kutuliza sisi shida zetu, unataka kutusaidia? Eh?
Ushauri tu mama.
Haya, nimekuja kumtuliza mume wangu.
Hiyo safi. Nimetoka kuzungumza hapa nikasema mwanamke ambaye anaituliza ndoa yake, hiyo ni safi. Na mimi sipingani na hawa watu hata mara moja. Kwa sababu sisi wanaume hatuwezi kutulia bila nyie kututuliza. Kwa hiyo nikimuona mwanamke anapambana kutuliza ndoa yake kwa ajili ya maslahi mapana ya ndoa yake, nampa bigi hapo, na ukitaka hata support nitakupa. Safi kabisa.
Halo. Okay, sawa, subiri nakuja.
Baba, vipi?
Nadhani hili nilopigiwa simu ni la muhimu zaidi ya hili nilokuja hapa.
Ah, sawa.
Samanini kwa kuwachelewesha, naona foleni ni kubwa. Kuna mtu nilikuwa namtibia huko ndani.
We mbwa, yaani huyo unayemtibia hana matatizo kukuzidi wewe. Hata sisi unaotuona hapa hatuna matatizo zaidi yako wewe. Yaani wewe una matatizo mpaka yamekuzidi wewe mwenyewe. Nimekuja hapa kukuletea shida zako. Na nikwambie tu, nahitaji muda wako nizungumze na wewe kabla muda haujazidi kwenda.
Huyu ana matatizo makubwa, dunia imemuelemea. Jamani, naombeni tuanze na huyu alafu tutafata nyinyi. Samanini lakini.
We baba, usijichomoe data. Usijitoe confuse. Sijui confuse sijui nini. Wewe hapo ndo una matatizo, sio mimi. Yaani mimi hapa nimekuja kukuletea matatizo yako wewe. Na hata ingetokea mimi na matatizo nisingekuletea wewe. Kwa hiyo naomba unisikilize, na matatizo yako nimekuletea wewe. Wewe ndo una matatizo na taarifa zako, wewe una matatizo.
We binti, toka mara moja nimalizane na huyu bwana huyu.
Ha! Mke wangu,